Na ikibainika tukagundua kwamba yule mtoto alikotoka ana baba, ana mama, ana babu, ana bibi, ana shangazi, tusije tukaonana wabaya, kwa sababu kwa mujibu wa sheria mtoto anataka apate ulinzi wa baba na mama au ndugu yoyote aliyo karibu. Na mtoto akiwa katika mazingira hatarishi, tunaamini kwamba labda huyo mtoto wazazi wake wamefariki, anaishi na mzazi mmoja mjane au babu ambaye hana uwezo, ni maskini au amefanyiwa ukatili, amekimbia alipokuwa anakaa, amekuja kukaa huku. Lakini yote na yote tutafanyia uchunguzi, na tukibaini kwamba huyo mtoto ana baba ana mama na wako hapa hapa Gallapo, tutachukuliana hatua na ikiwezekana tutafikishana mahakamani. Kwa hiyo niombe tu, kuanzia wiki ijayo Jumatatu tutafanya operation kwa kushirikiana na mtendaji wa kata, kijiji na watu wengine ambao mimi nawafahamu, ili kuwabaini hawa watoto. Na hawa watoto tutakapowabaini, tutaenda mguu kwa mguu kwa kutumia njia zetu za uchunguzi mpaka tujue wazazi wake wako wapi. Na tukikubaini wewe ndo mzazi wake na upo na huwezi kumchunga au huwezi kuchukua jukumu la kumlea mtoto na kumwelekeza katika njia zilizo sahihi, basi tutakukumbusha ili iwe fundisho kwa watu wa Gallapo. Mimi naamini hawa watoto wote wana wazazi, ila kwa sababu ya malezi. Mwenzangu dada wa mwanzo aliongea alizungumzia swala la ukatili. Kati ya zile nne alizosema, kiuchumi, kingono, kimwili na kihisia, kuna janga lingine la utelekezaji wa watoto, baba kutokuchukua jukumu la kumlea mtoto. Tunapata kesi nyingi sana ofisini, akina mama kutoka Gallapo wanakuja kulalamika, baba amemzalisha alafu hataki kutoa matunzo, eti tu kwa sababu mmeachana. Wewe umeoa na yeye kaolewa, unazira mwanaume kumtunza mtoto wako, ni kosa kisheria. Sawa ndugu zangu? Sawa ndugu zangu? Kama mtoto ni wa kwako, hata kama umeachana na huyo mke wako, lakini yule mtoto unapaswa kumtunza, haijalishi yuko wapi. Na sheria inasema wazi, mtoto chini ya miaka 18, baba na mama mmeachana, nafasi ya kwanza ya mtoto kwenda kuishi, anaenda kuishi kwa mama. Kuna wazee wengine wanatokaga Babati, nani Gallapo hapo, anakuja kule, mtoto ana miezi 2, baba anakuja anadai eti naomba nikabidhiwe mtoto nikakaa naye. Wewe mtoto wa miaka 2 unaweza kukaa naye? Baba unaweza? Sheria inasema ni mama. Utapewa baba kama itatokea tu labda huyo mama ana viashiria vya kumdhuru mtoto, aidha ni kichaa ama ni mlevi au anavuta bangi, na ikithibitika na mahakama kwamba huyo mtoto yuko katika mazingira hatarishi ya namna hiyo, ndo tunaweza tukamkabidhi baba. Kwa hiyo ombi langu, natoa rai, akina baba tutumize wajibu, na hawa watoto wote walioko huko mitaani najua wazazi wao wako humu humu. Sasa kuanzia Jumatatu tutafanya operation, tukimkuta huyo mtoto wakati wa shule yuko humu na yuko chini ya miaka 18 na ana wazazi, tutaelewana vibaya.